Serikali ilitumia shilingi nusu bilioni kumfanyia kampeni aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha mwenyekiti wa tume ya AUC Raila Odinga. Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni imefichua kuwa pesa hizo zilitumika kukodisha ndege, kulipia hoteli pamoja na kumfanyia Raila Odinga uhamasishaji. Mwanahabari wetu David Muthoka sasa anaarifu.
Baada ya tetesi kuwa kampeni ya Raila Odinga ya kiti cha wenyekiti wa AUC iligharimu walipa ushuru mabilioni ya pesa kuzuka, kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni imefichua ni pesa ngapi zilitumika kumpigia debe Raila. Mwenyekiti wa kamati hiyo na mbunge wa Belgut Nelson Koech ameeleza kamati ya bunge kuhusu uhusiano maarufu kama Liaisons Committee kuwa serikali ilitumia shilingi milioni 523.85 kumpigia Raila Odinga debe bara nzima. Koech amesema kuwa Wizara ya Fedha ilikubalia serikali kutoa mamilioni hayo kwenye kikapu cha kitaifa na kuyatumia kwa kampeni ya Raila ikifuata kifungu cha 223 cha katiba. Kifungu hicho kinasema serikali ya kitaifa inaweza kutumia pesa ambazo hazijatengwa ikiwa kiasi kilichoidhinishwa kwa madhumuni yoyote chini ya sheria ya matumizi hakitoshi au haja imetokea ya matumizi kwa madhumuni ambayo hakuna kiasi kilichoidhinishwa na sheria hiyo au fedha zimetolewa kutoka mfuko wa dharura. Kulingana na Koech, mamilioni hayo ya pesa yalitumika kwa shughuli mbalimbali. Shughuli hizi ni ikiwemo kukodisha ndege, kulipia hoteli, kulipa safari kutoka kwenye nyanja za ndege hadi kwenye hoteli, pamoja na kumfanyia Raila uhamasishaji kwa mataifa mengine. Ufichuzi huu unajiri siku chache baada ya Raila kupuuzilia mbali madai ya mbunge wa Juja George Koimburi kwa zaidi ya shilingi bilioni 13 zilitumika kumpigia debe barani.
I've seen billion being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport to travel around. And we were not living luxuriously. We were eating whatever was given to us wherever we went to. And many other African countries were very generous. They provided us accommodation.
Aidha, ufichuzi huu unajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto naye kumsifia Raila kwa kujituma juu chini kutafuta kiti hicho.
Raila Odinga put forth a formidable, serious candidature across the African continent. He was available for all the appointments that were made for him. He made journeys on air and on the road to different capitals, different cities, to canvass his candidature on his own behalf and on behalf of Kenya.
Licha ya fedha zilizotumika na kampeni iliyofanywa na Kenya, Raila alipoteza kiti hicho cha mwenyekiti wa AUC kwa mwaniaji wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf. Ni wazi sasa kuwa kampeni ya Raila Odinga AUC iligharimu walipa ushuru shilingi milioni 523, ikiwa ni shilingi milioni 86 zaidi ya fedha ambazo serikali ya Uhuru Kenyatta ilitumia kwa Amina Mohamed kwenye kampeni sawia miaka 8 iliyopita. David Muthoka, NTV, Nairobi.